Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi ndani ya geti. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo mtaalamu wetu Saidi Abiola walikuwa wamekutana na mabinti Zakia pamoja na Nuru, ambapo Zakia alikuwa analeta shobo za maana kwa Saidi ili hali yeye alikuwa anataka aletewe shobo na binti Nuru. Na Nuru baada ya kuona shobo za Zakia zimezidi akaamua kumpelekea shobo zake nani, bwana Abiola. Na ndipo ilipoonekana yule jamaa alikuwa akiumia sana ni bwana Saidi baada ya kuona mtoto Nuru anamshobokea Abiola ambaye alikuwa ni rafiki yake na Saidi. Mambo yalienda vipi? Basi ungana nami katika sehemu ya tatu nitakujuza. Mtunzi akiwa ni Agen Berries. Bwana unampata kupitia nambari yake ya simu 0675 826 703. Hapa Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Mimi ni Director Wen. Simulizi unaipata kwa haraka ndani ya SmixApp, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Umeona bana? Yeah. Twende pamoja ndani ya sehemu ya tatu kuweza kujua nini kiliendelea. Tusindikize basi. Zakia alimwambia Saidi, lakini akili ya Saidi haikuwepo. Ilikuwa inawaza ni kwa nini Abiola achekewe na ua la Kiarabu wakati yeye analipenda. Zakia alimpiga Saidi kidogo. Twende basi na wewe, unawaza nini? Aliuliza mtoto wa kike. Da, Saidi alisema. Hata sielewi ninachokiwaza. Aliongea na kumgeukia Nuru. But Nuru, kwa nini hujanisalimia? Aliuliza mtaalamu. Samahani Saidi, nimeona wivu mlivyokumbatiana. Alisema maneno yaliyomkereketa Saidi, akachanganyikiwa na kumsogelea Nuru kwa karibu. He, hebu twende sokoni bana. Zakia alisema kwa wivu, maana alikuwa anampenda sana Saidi. Tusindikizeni basi, Nuru alimwambia Saidi na Abiola. Yaani wanaume hao hawakuwa na kipingamizi, walijikuta wakiwasindikiza bila hata kulazimishwa. Walitembea muda wote, Abiola akiwa na mganda mtoto wa Kiarabu, wakati Nuru ye mwenyewe alitamani kuongea na Saidi ili aweze kumshukuru kwa wazo lake siku za nyuma. Vivyo hivyo Zakia alikuwa akimganda Saidi kwa sababu alikuwa yuko naye kwenye mahusiano yasiyoeleweka. Kumbe Saidi naye alikuwa anatamani apate chansi ya kuongea na mtoto wa Kipemba zaidi. Walitembea kwa muda mrefu kidogo huku Saidi akiongea na Zakia, na hivyo hivyo Nuru alikuwa akiongea na Abiola. Lakini Nuru alizidiwa na uvumilivu, alijikuta ameropoka. We Saidi, asante kwa msaada wako wa juzi, alisema binti, na ndipo moyo ukampiga Saidi pa na kuwaza maybe binti kashampenda. Lakini pia Abiola na Zakia walishtuka wakabaki wakijiuliza kipi kinaendelea kati ya wawili hao. Usijali, ni jambo la kawaida tu hilo, Saidi alijibu kwa mkato na safari ikaendelea. Baada ya dakika chache walifika Gulioni na kuanza kununua vitu. Saidi na Abiola walisubiria barabarani nje kidogo. Da, mzee una nyota, Abiola alisema kwa wivu. Kwa nini boss? Aliuliza Saidi. Huyu demu wa Kiarabu ni kama kasha kuelewa hivi, alisema Abiola. Saidi alitabasamu. Ah, wapi? Ndio bosi, nimekaa naye tunatembea na kusifia kichizi yani. Acha, Saidi alijibu kwa furaha huku akizidi kutabasamu. Mara Zakia na Nuru wakatoka kule Gulioni, halafu Nuru akamuita Saidi kwa ishara. Kwanza Saidi aligeuka kule na huku akiogopa, maana hakujua yeye ndo anaitwa. Aliweka mkono kifuani kwa ishara ya kuuliza ni mimi unaniita? Binti alitabasamu. Njoo bana, alisema mtoto wa kike, na ndipo Saidi akaenda huku akitetemeka, lakini pia kwa upande mwingine alitamani iwe hivyo. Alisogea mpaka binti alipo na ndipo akamshika mkono. Twende nikakupe zawadi yako, Nuru aliongea kwa kujiamini na kumvuta. Saidi alitembea naye mpaka sehemu alipokuwa anauza nguo. Sasa kuna t-shirt moja aina ya Gucci mtoto wa kike alikuwa ameielewa. Ka, alisema Zakia huku akiwa anamsogelea Abiola. Ah, mimi mbona siwaelewelewi hawa, alisema binti, na ndipo Abiola akasogea pembeni, maana hakutaka mazoea naye kabisa mtoto huyu kwa kuwa alishawahi kumtesa sana kimapenzi. Nuru alimtazama Saidi kwa furaha. Chukua hiyo fulana nyeupe hapo itakupendeza, alisema. Mimi sina hela bana, alisema Saidi. Wewe jipime, nitalipia mimi. Saidi hakuamini, alibaki akimshangaa, lakini binti alipoona anamchelewesha basi alichukua ile fulana na kumkabidhi. Jipime kama itakuenea, mimi nawahi nyumbani, alisema binti. Braza, hebu acha uoga bana, vaa nguo hiyo, muuzaji alisema, maana aliona pesa zinataka kumpita kisa uoga wa Saidi. Saidi alivaa na ikamkaa vizuri kweli kweli na kumtazama Nuru. Wow, imekuenea, alisema binti na kumgeukia muuzaji. Shilingi ngapi kaka? Aliuliza.
16,000 tu. Hapana bana, mimi nakupa 10,000. Si sawa, alisema binti Saidi, naye akavua nguo hiyo. Da, unaona ilivyomkaa, alafu ni kali bwana. Hebu nipe hata 12 basi. Aliongea huku akiwa anapokea ile t-shirt na kuweza kuikunja vizuri. Hapana bana, ni 10,000. Binti alisema na kutoa cover ya simu yake, akatoa noti ya shilingi 10,000 na kumkabidhi. Na jamaa alipokea rafu akawapa nao wakaondoka. Walitembea mbele, Zakia alikuwa amenuna mno. Abiora aliamua kuacha na kuondoka zake huku nafsi ikimuuma pia. Walipofika mbele, Saidi alisimama. Samani Nuru, aliongea kijana huyo. Niambie, kwa nini umenunulia nguo? Alimuuliza, lakini binti alitabasamu tu kwa hisia bila kujibu. Saidi alitoa simu mfukoni na kutaka kumpatia, lakini binti alikataa kuipokea. Naomba namba yako, aliomba bila kujali Zakia yuko pale na ni mpenzi wake, lakini gagari. Hapana, namba sitaweza kukupa tafadhali, alisema mtoto wa kike. Da, Saidi alisema kwa huzuni, maana alijua ameshapendwa. Waliendelea kutembea. Nuru, Saidi aliita tena. Abe, unanipenda? Mwamba aliamua kujikaza kisabuni huku akishikilia t-shirt mkononi. Ka wewe, aliongea Nuru kwa mshangao. Kitendo cha kukupa zawadi sio kwamba mimi nakupenda, hapana. Ni kwamba ninakushukuru kwa sababu wiki iliyopita uliniokoa katika dhoruba. So usiwaze mambo mengine. Mimi hapa nina mchumba na nitaolewa siku sio nyingi, alisema mtoto wa kike. Saidi alibaki akimshangaa na nafsi kimuuma kweli kweli. Kilichomuuma zaidi ni kwamba alikuwa amemwaga hisia zake mbele ya Zakia, hivyo alikuwa pia ameshampoteza, maana kumtongoza demu mwingine mbele yake ni issue iliyokuwa inaonyesha dharau ya hali ya juu sana. Okay, nimekuelewa na asante kwa zawadi, Saidi alisema. Haina neno, binti alijibu na safari ikasonga mbele. Walipofika mbele tu, Saidi aliwaga yeye akaenda geto kwake na wao wakaenda nyumbani. Kichwani Saidi alipata mawazo sana, maana alikuwa ameshaharibu tayari. Halafu mbaya zaidi hakuwa na dalili hata kwa mbali kwamba Nuru atakubali. Nuru na Zakia walifika nyumbani, walimkuta mama ameketi karibu na mnazi kama kawaida yake. Mbona mmechelewa kurudi? Aliuliza mama kwa hasira. Ah, mama, kule mbali eti, alisema Nuru. Mbali? Basi hutokwenda tena kwa sababu baba yako lawama zote anakuwa anazitupaga kwangu, alisema mama. Jamani mama, alisema. Haya, pikeni haraka haraka, mimi na njaa hapa, mama alisema, na mara akasikia kasauti kapaka nyau. Kalilia na kumsogelea akakabeba na kuanza kukabembeleza, lakini Zakia na Nuru waliingia ndani na kuanza kuandaa chakula cha usiku. Kule kijiweni Mkoroshini, Saidi alikuwa haishi sifa kutoka kwa Biora. Kila muda Biora alikuwa akimsifia kwa jinsi anavyopendwa na kademka Kipemba. Raiti angelijua kwamba hapendwi. Mzee baba, usicheleweshe, itafute ile mtoto ya Kiarabu imeshakupenda ila nakwambia. Achana na ile mangari ingine ile hatuna thamani kabisa lile. Sasa kama demka kununulia mpaka nguo si ameshakuelewa huyo, alisema Biora. Unajua nini mani? Yule demka ni nyima namba mani. Hawezi kufanya hivyo bana. Anakuelewa, anataka uone tukamtakobao vipi. Haya bana. Ila nikimpata yule mzee tatulia kabisa yani. Alicheka Biora na kugonga kidogo. Maeneo ya Zanzibari mjini Magharibi. Saa 6 usiku mzee Iriham alikuwa amesimama sebreni. Mkononi alikuwa ameshikilia kamsi ya lugha tatu, ikiwa ni Kiswahili, Kiarabu pamoja na Kiingereza. Alikuwa ni Mwarabu kamili, lakini alizaliwa Tanzania na wazazi wa Kiarabu wote wawili. Aliipitia kwa muda wa dakika 3 kisha akaiweka juu ya meza ya kioo, alafu akavuta simu yake kari na kuitazama, ikafunguka maana alikuwa ameweka face lock yake. Alipomaliza hivi alipiga simu moja kwa moja na kuongea kwa lugha ya Kiingereza. Yes, I ordered. Okay. Yeah, 2 months ago. I will send my son to you. Yeah, early in the morning. Okay. I see you. Yeah, kwa wale wasioelewa lugha hii alikuwa anamaanisha kwamba ndio. Yeah, niliweka oda. Miezi miwili iliyopita. Sawa, nitamtuma kijana wangu. Asubuhi mapema tu. Okay. Basi sawa, tutaonana. Alipomaliza kuongea alivuta pumzi na kuita, Musa, baba. Musa aliitika chumbani. Kesho asubuhi na mapema utaenda bandarini, wameshaleta ule mzigo Halafu utaenda moja kwa moja bara, sawa Alisema mzee huyo. Sawa baba.
Kijana huyo alisema na kuitazama laptop. Juu kulikuwa na picha ya msichana mzuri sana aliyejitanda Kiarabu, halafu alikuwa naye ana asili ya Kipemba kwa kumtazama tu usoni. Alivuta pumzi na kuchukua iPhone 12 yake halafu akamtext. Mishere, nakutakia usiku mwema, nataka nilale kozi kesho na safari naenda bara, ila nakupenda sana. Alituma kijana huyo. No baby, don't sleep please. Video call me. Mtoto wa kike alilalamika akitaka jamaa asilale bali ampigie video call usiku ule. Okay, nipe dakika 5 na kupigia, ngoja niongee na mfanyabiashara nenda kuona naye huko bara, alisema kijana Musa. Okay poa, ila ukilala kabla hujanipigia I swear nitaamini kwamba unipendi. Usijali. Musa alitafuta namba aliyokuwa ameisave Nuru na ndipo akaipiga. Nuru, alisema baada ya binti kupokea simu. Musa, umeamua kunipigia baada ya wiki 2? Mzee unasema kwamba una mchumba au ni chumba? Aliuliza. Bana baby, unajua kwamba niko busy sana na biashara na leo ndo nimekuwa free kidogo nikaona tuongee. Haya bana, niambie. Kesho kwenye saa 10 jioni hivi nitakuwa huko. Kesho? Aliuliza. Ndio, kesho. Yaani ghafla tu. Ndio, halafu nataka tukae pamoja tuongee na tuenjoy kidogo. Okay, haina shida, ni wewe tu, ila kabla ya yote niko mwezini kuanzia jana asubuhi. So make sure kwamba you understand this, alisema binti. Usijali. Okay, usiku mwema, alisema binti na kukata simu, halafu akatulia na kuongea peke yake chumbani. Yaani kisa kajua kwamba anakuja huku ndo ananitafuta, lakini muda wote hajanitafuta. Sasa nitaona kama atanitafuta kwa sababu nishamwambia niko period, japo siko period kweli. Halafu hata mimi nimemisi tangu niko chuo. Aliwaza mtoto wa kike na kutupa simu pembeni, halafu akawasha feni na kujilaza. Upande wa Musa naye alisonya. Ana bahati huyo, asingelikuwa MP ningemkwarua tu mimi, alijisemea, halafu akampigia video call Mishere na kuanza kuongea. Wewe ni handsome Musa, I swear sitahitaji mwanaume mwingine kwa maisha yangu. Wewe ni beautiful pia. But mbona leo umevaa nguo kwenye video call, hautaki nione jamani? Aliuliza. Wait nivue, alisema mtoto wa kike na kuweka simu pembeni, halafu akaanza kujikoboa nguo zake zote, halafu akajirusha kitandani. Kesho yake Yusufu ambaye alikuwa ni mpiga picha wa Nuru siku za karibuni alienda mpaka posta na alikuwa akitembea kwa miguu kwani alitaka kwenda bandarini. Kuna kamera ya video alikuwa ameagiza na aliambiwa kwamba imeshafika. Oya, sauti ilisikika nyuma yake lakini hakugeuka mara akasikia. Yusufu, Yusufu. Aliitwa mara mbili na ndipo alipogeuka kutazama ni nani. Ni Saidi ndo alikuwa anamuita. Alishtuka kwanza. Alivuta kumbukumbu na kusita, ndipo Saidi akamkaribia na kumpa tano. Vipi mani? Nakuita muda wote ugeuki? Alisema, lakini muda mwingi Yusufu alitumia kukumbuka jina la jamaa huyo, so hakumjibu mpaka alipopata jibu. Ah, Saidi eh? Alisema huku akitabasamu. Ya, ina maana ulikuwa hujanikumbuka? Alimuuliza. Ndio, niambie, unaelekea wapi? Aliuliza Yusuf. Ah, navuka na pantoni hapa naenda Kigamboni. Sawa bosi. Ah, samani, naomba unisaidie namba ya Nuru eh. Alisema kijana huyo, halafu akaanza kutembea kwa pamoja. Nuru? Ya. Ah, sitaweza kaka. Kamwombe mwenyewe. Da, basi kudadadeki sitomfuatilia tena. Yaani namba natafuta kama kazi ese. Alijisemea jamaa. Nisindikize bandarini nikachukue kamera hivi. Alisema. Poa. Saidi na Yusufu walianza kuwa marafiki mdogo mdogo, akawa wanaelekea bandarini huku akipiga stori mbili tatu. Walifika pale na kusimama kidogo. Ghafla Musa alitoka mure na begi kali mkononi, halafu akafanya kupita katikati yao, hali iliyomfanya amkanyage Saidi kwa nguvu. Yala mama! Saidi alipiga kelele maana alikanyagwa na American boot wakati alikuwa amevalia magurubazi tu. Musa aligeuka na kumtazama Saidi na hawakujuana kama wote wapo kwa binti Nuru. Musa kwa dharau alimtazama Saidi juu mpaka chini na bila hata kumtaka radhi aliendelea safari yake. Akaenda kupanda gari kali nje ya bandari. Hawa majamaa wa Kiarabu bwana wanadharau sana. Sasa kilichomshinda kusema sorry ni nini? Saidi aliongea kwa hasira kweli kweli, halafu akaishia kutukana. Sasa ndo hao Waarabu wana roho hizi mbaya. Unahisi kwamba unaweza kumpata Nuru kweli? Aliuliza. Sure, but usimtaje man, roho inaniuma. Hebu nigee namba yake tafadhali man. Yusufu alicheka kwa nguvu. Hebu nisubiri hapa nakuja.
Alisema Yusufu na kufuatilia kilichomleta ndani ya ofisi zile karibu na bandari. Alienda akatoa maelezo na vitambulisho na ndipo akapatiwa kamera yake mpya kali sana. Alafu akatoka nayo kwa furaha kweli kweli. Ila kabla hajamfikia Saidi alimpigia Nuru simu na walianza kuongea. Kameramani, alisema binti. Vipi rafiki yangu? Yusufu aliongea. Safi, niambie. Ya, niko na kijana yule Saidi sasa ameniomba namba yako hapa, vipi nimpatie? Aliuliza. We, excuse me. Yusufu, ukitaka tugombane mpe namba yangu please. Na please usimpe mtu yote hiyo namba. Ah, nimekuelewa mama. Okay. Binti alimaliza hivyo na kukata simu. Yusufu alisogea akiwa na majibu tayari, alienda mpaka kule alipokuwa amesimama Saidi na kumtizama. Sasa tunaelekea wapi? Yusufu aliuliza. Kigamboni, au nisindikizi boy? Twenzetu. Waliondoka wakaenda hadi Kigamboni muda huo. Hata hivyo, kwa upande wa Nuru, yeye alikuwa hana hili wala lile. Alikuwa amekaa tu chumbani kwake akifanya swara ya saa 7 mchana, maana yeye alipendelea kufanyia chumbani. Alafu alipomaliza alichukua simu na kuketi kitandani, alafu akajaribu kumpigia Musa. Kiukweli binti alikuwa na hamu sana ya mwanaume kwa sababu ni muda mrefu alikuwa hajakutana kimwili na mwanaume, hivyo alitamani angalau hata Musa ambaye ni mume wake mtarajiwa afike pale na kumpa raha. Musa hakupokea simu. Binti aliguna kidogo na kuitupa pembeni, alafu akawaza, mbona apokee simu yangu? Au kisa nilimwambia kwamba niko MP? Yaani hawa wanaume hao bwana. Alisema na kuvuta simu alafu akamtumia ujumbe. Vipi Musa mume wangu mtarajiwa? Vipi safari umeahirisha au vipi? Aliuliza mtoto wa kike. Kule Musa alipokuwa ni kati kati ya hoteli kubwa sana, alikuwa akitazama simu kwa muda huo. Alisoma message ya binti akaipuuzia. Ah, alisema kwa hasira kisha akatazama saa mkononi. Huyu mtu yeye hafiki tu, alijiuliza Musa, alafu akaona simu imeita tena, ni Nuru alikuwa anapiga. Musa alikata simu kwa hasira. Sasa ananisumbua sumbua nini huyu naye msichana? Sasa anataka kwamba niende kutafuta nini kwake ili hadi kwamba yuko mwezini? Alijiuliza na kutulia huku hasira zikiwa zinamwandama kweli kweli. Saa 9 mchana Saidi alikuwa kwenye daladala zilizokuwa zinatokea Tegeta Nyuki kuelekea Madare, na alikuwa na Yusufu ambaye muda wote alikuwa akicheza na simu yake kubwa aina ya Oppo. Ujumbe kutoka kwa Zakia ulizama kwenye kitochi cha Saidi. Saidi, wewe sio mwanaume kabisa. Yaani umenifanya nikuchukie na kuwachukia wanaume wote hapa duniani. Saidi aliutazama ule ujumbe akachoka na kutabasamu kidogo alafu akajibu. Samahani sana, mimi nakupenda, sema tu ndo hivyo, sitaki gombana rafiki yangu Abiora. Ananilaumu kwamba nataka kimapenzi na mpenzi wake. We, tena uishi hapo hapo. Mimi na Abiora wapi na wapi? Na simpendi yule mweusi kamka. Aliuliza binti kwa hasira. Saidi alicheka kwa nguvu sana. Ilipofika baadaye kidogo alifika Mkoroshini na kushuka na ndipo akatembea kwa mguu. Njiani walikutana na Mwaije pamoja na Mustafa ambaye ni mtoto mdogo wa Mpemba na ndipo akawasalimia. Mambo, Saidi alisema. Poa, vipi Shem? Mwaije aliuliza na ndipo Saidi aliposhtuka na kumtazama huku akiwa ameshasimama sehemu moja. Shem, kwa nani? Aliuliza Saidi. Si kwa Zakia jamani au? Aliuliza Mwaije. Aha, nikashtuka. Vipi, mbona hamjafuatana na Nuru? Aliuliza. Yupo nyumbani tu, twende kamuone. Da, namuogopa mzee wake ni hatari sana yani, alisema Saidi. Hayupo, mama na baba wameondoka, wameenda kwenye kampuni, kuna kikao fulani huko, alisema binti. Kweli? Ndio. Vivyo hivyo upande wa posta katika hoteli kubwa ya Kilimanjaro alikuwa Musa pamoja na mzee Gharafani ambaye alikuwa ni baba mkwe wake mtarajiwa. Walikuwa wanapiga vyombo. Pembeni mwao alikuwepo Mama Nuru aliyekuwa aking'ang'ania paja la kuku taratibu. Walipiga stori nyingi sana za kibiashara. Namshukuru sana baba yako. Biashara zangu zinaenda vizuri kabisa. Na ni wazo jema sana la biashara za mafuta ambazo tunatakiwa tuanze kuzifanya huko Dubai. Itawajengea maisha mazuri wewe pamoja na mwanangu Nuru, maana mkiwa katika ndoa nitafurahi, kwani mali zitabaki mikononi mwetu wote. Yaani za kwangu zitakuwa zako na za babako zitakuwa zako pia. Mtakuwa na maisha mazuri sana. Musa alitikisa kichwa na kuchota chakula akatia mdomoni. Lakini vipi, mwenzako ana taarifa kwamba uko hapa bara? Baba aliuliza. Ndiyo, anayo, nilimwambia. Sawa, mngeonana mzoeane kidogo. Nafikiri haina haja, nitatafuta tu muda mwingine wa kuonana naye. Leo nimekuja kibiashara zaidi. Sawa kijana wangu. Baba akasema na kutikisa kichwa kwa furaha, lakini mama aliguna na kucheka kidogo.
Ndipo mzee alipomgeukia na kumtazama. Vipi, mbona unacheka? Baba aliuliza. Hapana baba, nimefurahi tu, mama aliongea huku akiangalia pembeni kidogo. Mzee kwa kifupi hakuelewa, lakini aliendelea na maongezi yake pamoja na mtoto Musa ambaye alitakiwa amuoe binti yake siku moja. Saidi, Yusufu, Mwaija na Mustafa walikuwa wameshafika katika eneo la getini kwa Mpemba. Siku hiyo geti lilikuwa liko wazi, ambapo Asia alikuwa akifanya usafi nje ya geti. Tena alikuwa na mtoto Sadi wakiwa wanataniana, maana walikuwa wanaelewana sana watu hao wawili. Mimi nasepa amani, Yusufu aliongea akimwambia Saidi. Haina noma kaka, mimi mwenyewe acha nigeuze hivi. Akiwa anaongea pale, mara Zakia na Nuru alitoka spidi wakikimbizana huku akicheka sana mpaka walipotoka nje ya geti na kuwakuta watu pale wamesimama. Yaani wazazi wakiwa hawapo pale kulikuwa na uhuru wa kutosha kabisa. Nipe mkufu wangu, nipe bwana. Nuru alikuwa akimkimbiza Zakia huku akikimbizana. Zakia alisita kidogo na kumtazama Saidi. Umekuja saa ngapi hapa? Aliuliza, maana alikuwa anamuelewa sana. Sasa Nuru naye alikuwa ameshaanza kumzoea Saidi, alimfuata na kumkumbatia kama utani. Wow, Saidi, alisema Nuru kwa kimkumbatia. Yusufu alibaki ameduana kujiuliza, kumbe wanapendana, ndio maana nimeombwa namba. Vivyo hivyo Zakia alibaki na wivu wa kutosha, kwani aliona ameshaibiwa. Sasa hilo lilikuwa ni kumbato la kwanza kabisa la Saidi na mtoto mkare Nuru. Alafu alivyomkumbatia kwa nguvu, maziwa yaligusa kifua cha mtaalamu na kujikuta anatetemeka na joto kali likiwa linautembelea mwili wake. Vivyo hivyo Nuru naye alikuwa hajapata kumbato mwanana la mwanaume takriban miezi 17. Hivyo kila alipojaribu kujitoa nafsi ilimwambia aendelee kukumbatia tu. Damu ilikimbia katika mishipa yao. Hapo ndipo wote wakaanza kunogewa. Pale palikuwa kimya. Sasa Saidi akanyanyua mkono wake wa kushoto taratibu na kuupeleka kwenye kalio la mtoto wa kike, akalipapasa na kulibonyeza kama vile alikuwa anapima embe lililokuwa limeiva sokoni. Nuru alitetemeka kama jenereta. Hii ni kwa sababu ya kushikwa sehemu ile iliyokuwa ndo udhaifu wake mkubwa, hivyo akafumba macho na kumwongelesha taratibu Saidi. Nilikumisi, alisema huku akijisahau pale ilikuwa ni nje na kuna watu wengi sana. Saidi alitoa mkono pale kwenye kalio na kumwachia mtoto wa kike, alafu akamtazama usoni. Mambo, alisema Saidi, lakini alipotazama usoni kwa Nuru macho alikuwa ameshaanza kumregea tayari. Ukimjulisha kwamba ni muda mrefu hajafanya, akajikuta anawaza mbali zaidi. Nuru akili zilimrudia na kutazama pembeni ambapo alikuta wote wanamshangaa, akajishtukia na kurudi nyuma. Macho alishaanza kuwa mekundu tayari kwa sababu ya hisia kali. Alimtazama Yusufu. Ah, Yusufu rafiki yangu, kumbe na wewe upo hapa, alisema mtoto wa kike, alafu akaona aibu na kuingia ndani ya geti. Alipoingia ndani ya geti, Saidi hakuamini kifaa kinaondoka hivi hivi. Akamgeukia Saadi. We dogo, baba yupo? Aliuliza, na ndipo Saadi akatikisa kichwa kumaanisha kwamba hayupo. Mama je? Aliuliza. Hayupo pia, Asia alimsaidia kujibu. Saa ngapi mshipa wa aibu usimkate Saidi na kujikuta amezama ndani ya geti. Nje aliwacha midomo wazi wa kina Yusufu. Alipofika ndani alimkuta Nuru ameegemea nguzo ya baraza, akamfuata kwa ukaribu zaidi akijua kwamba binti tayari amesharegea anataka kitu. Mbona umeingia ndani ukatuacha peke yetu pale nje? Aliuliza Saidi na kujaribu kumshika mkono, lakini binti akamzuia. Saidi, usinishike, alisema binti. Saa ngapi Saidi asimvute kwa nguvu na demu akaja mzima mzima na kumkumbatia tena. Maskini Nuru alikuwa amesharegea, yani hakuweza kujizuia. Alimkumbatia mtaalamu, halafu Saidi alikuwa ameshaelewa udhaifu wa mtoto huyo, hivyo mikono yote miwili alipeleka mpaka katika makalio ya binti na kuanza kupapasa kwa kuyabinyabinya. Kiukweli Nuru alilegea, akanywa kichwa chake na kumpatia denda zito Saidi Salum, halafu akaanza naye kumpapasa sehemu za mwili. Binti alimwachia baada ya dakika moja na kumvuta mkono. Twende ndani Saidi, aliulilia wembe peke yake. Tukikutwa? Aliuliza kijana. Hawezi kutukuta mtu yote ule, chumbani kwangu haingii mtu, alisema binti na kumlemburia. Kwa kuwa Saidi alitamani nafasi hiyo kwa muda mrefu, basi hakuwa na kipingamizi, alimfuata mtoto wa kike. Walipanda ghorofani na kuzama katika chumba kizuri cha mtoto wa kike.
Nuru alirudisha mlango na kumkumbatia Saidi, alafu wakaanza kupapasana kwa hisia mpaka wakadondokea kitandani. Walipigana mabusu madenda, yani Nuru hakuogopa chochote japo baba yake alikuwa ni mkali kweli kweli. Alishika t-shirt ya Saidi na kuivua kabaki kifua wazi. Sasa ngapi kale katoto kakiki kasianze kumngatangata chuchu Saidi alichanganyikiwa na kuanza kuhema. Nuru alikuwa sio haba Haya mambo alijifunza chuoni huko. Alishika suruali ya jamaa akaifungua akaishusha na boksa yake, japo kijana hakunyoa, lakini binti aliiweka mdomoni na kuinyonya. Ah, oh. Saidi alipiga kelele mpaka binti akaitoa mdomoni. Saidi alimvuta kwa nguvu na kumkumbatia na kuanza kuparangana naye kitandani kubiringitana. Saidi akanyanyua baibui, ndani kuna nguo kibao, akamaindi na kuguna. Wakiwa wanazidi kuparangana, mara sauti ya hasira ilisikika nje ya chumba chao. Huyu mtoto yuko serious kabisa. Yaani nampigia simu muda wote apokei, alisema baba sauti nje ya chumba hicho. Kwa kuwa wawili hao walikuwa katika mahaba mazito, hawakusikia chochote nje ya chumba, walizidi kupeana raha, huku binti akitoa miguno motomoto anatamani iingizwe kidogo tu. Ai, ash, alisema Nuru chumbani, na Saidi alivuta nguo ya ndani ya mtoto. Subiri kwanza, Nuru alisema kimahaba, hali iliyomfanya babake kule nje apatwe na hasira ya ajabu na kuupiga mlango wa binti teke pa, halafu akazama ndani. Aliwakuta ndo anamaliza kuvua nguo, wote walishtuka na kuinuka wakaketi. Daddy, alisema mtoto wa kike kwa mshangao baada ya kumwona baba yake. Saidi alifunga suruali haraka kwa kitetemeka. Unafanya umaraya ndani kwangu mbwa wewe, alifoka mzee huyo. Baba, binti aliita tena, mara mzee akamvamia Saidi na kumvuta kwa nguvu na kumchapa kibao. Pa! Mama, nakufa! Saidi alipiga kelele, ndipo Manuru alipoingia mle chumbani. Kuna nini Mama alisema na kumkuta Saidi amesimamishwa na ukuta kitandikwa vichwa na baba Nuru. Mungu wangu, mama alifoka. Baba usimpige, alisema mtoto wa kike kwa sauti yenye kilio ndani yake. Alafu Saidi akajikakamua na kupata uwezo wa kumsukuma mzee akarudi nyuma kidogo. Sasa mzee alinyanyua nguo yake na kuzamisha mkono, alafu akachomoka na bastora na kumnyoshia kijana huyo. Na kuwa sasa hivi mbwa wewe. Saidi alibaki kutetemeka. Bastora kunyoshewa tena kwa mara ya kwanza sio mchezo. Alijikuta tumbo la kuhara likimuuma ghafla. Baadaye ukasikia mlio kacha. Mtoto wa kike akajua baba alivyokatili basi anaweza kumtandika kweli. Ilibidi binti ainuke akiwa ameshikilia t-shirt ya Saidi alafu akamkabidhi na kukaa mbele yake. Kama ukimoyo kijana na mimi najiua, alisema Nuru, na ikabidi Saidi abaki akimshangaa. Maneno ndio yanatoka kinywani mwa binti au anaota? Maana ukisikia mtu ameongea maneno ya kujitoa sadaka kwa ajili yako, ina maana kakupa thamani kubwa sana maishani mwake. Unasemaje? Baba aliuliza, lakini mzee akakoki vizuri akiona bora wamalize wote wawili na kunyoosha huku akivuta trigger taratibu. Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi ndani ya geti. Haya ndo mambo yanayotokea ndani ya geti bana. Huyu jamaa si ana geto huyu bwana, si angesubiri kidogo tu huyu binti akishakubali amvute getoni kwake ale vitu kwa raha zake, mpaka anaamua kuzama ndani ya geti na kufanya yake. Haya bana, kitakachomkuta hapo mimi sipo. Ila mimi na wewe tutajua ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi ndani ya geti, kujua nini ambacho kilimkuta mwamba hapa ndani. Simulizi inapatikana pia ndani ya SmixApp, yani sehemu ya 4 mpaka mwisho kabisa unaipata huko. Unangoja nini bana? Nenda huko ukaipate simulizi mpaka mwisho kabisa. Mimi Director Owen, heshima kwa Ageni Berries ambaye ndio mtunzi wa simulizi. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya geti.